Kuna watu wanaweza wakabeba maisha yako halafu wakaenda kumkabidhi Mungu wao. Kuna watu wanaweza wakabeba elimu ya watoto wako halafu wakaenda kukabidhi Mungu wao. Wamechelewa, wamekosea.
Amen. Amen.
Kuna vitu havibebeki, kuna vitu havichukuliki.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wacha walikoroge watalinyu. Baada ya kuchukua lile sanduku wameliingiza kwa Dagoni, wameondoka. Kesho yake asubuhi wameenda kumfanyia Mungu wao ibada. Haleluya. Sanduku mahali lilipowekwa lilikuwa pale pale, ila yule Mungu anayeitwa Dagoni, Biblia inasema alikuwa ameanguka, alafu amelisujudia sanduku la Bwana. Swali la mimi na wewe kujiuliza, nani alimwangusha Dagoni asujudie sanduku la Bwana? Kwa hiyo Dagoni alipokuwa ameliangukia na kulisujudia sanduku la Bwana, hao jamaa walipokuja asubuhi wanasema, huyu Mungu wetu vipi? Au kuna panya hapa walipita wakatikisa ikaanguka nini? Wakaliinua, wakalirudisha mahali pake, wakafanya ibada zao, wakaondoka. Kesho yake asubuhi waliporudi, nini kilitokea?
Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagoni ilikuwa imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagoni na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika.
Ndio. Aha. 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 Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo haikuwatosha kumuinua, wakasema mbona hii kitu ya kawaida, tumuinue tena Mungu wetu. Haleluya.
Amen.
Kesho yake asubuhi walipokuja wakakuta si tu ameanguka kusujudu, kichwa chake kimekatwa, viganja vyake vimekatwa, alafu ameanguka.
Ndio.
Kwa lugha nyingine hawana uwezo tena wa kumsimamisha, kimebaki kiwiliwili.
Amen.
Ngoja nikusaidie. Usiogope jina lako kutajwa kwenye miungu ya familia. Wamekosea kulibeba jina lako. Hivi hujawahi kuona mtu anapelekwa kurogwa kwa mganga, alafu mganga anakataa, anasema huyu si huyu, huyu hapana, hapana huyu. Nyinyi hamjakutana na mambo kwenye hii dunia. Haleluya.
Amen.
Yaani jina lako linapelekwa kwa mganga.
Amen.
Baada ya jina lako kuwasili kwa mganga, mganga anapoliona anasema hapana, huyu hapana, siwezi.
Amen. Ndio.
Nataka nikwambie, ukitambua ya kwamba wewe ndiye sanduku la Bwana katika Agano Jipya, jina lako halitakaa kwa waganga, jina lako halitakaa kwa wachawi, watoto wako hawatakaa huko, kwa maana wewe
Amen. Amen. Ndio. Ndio. Amen. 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 Amen.
Mungu tunayemtumikia ni Mungu mzuri. Usifanye haraka kwenye maisha yako kuahirisha kuambatana naye. Tembea naye siku zote, ambatana naye siku zote, ishi naye siku zote.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna wakati huwa anawaachaga adui zako waweze kucheka ili apate nafasi ya kuja kuwanyamazisha na kuwaaibisha. Sasa wakati ule ambao Mungu ameacha adui zako wacheke, we wakati huo waga unamuona Mungu.
Amen. Ndio.
Wakati mwingine Mungu huwa anaacha wajikusanye ili ipatikane sababu ya kuwatawanya.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nadhani Mungu alikuwa hana uwezo wa kulizuia sanduku kule kule Israeli lisibebwe. Kwa nini aliruhusu libebwe halafu lipelekwe kwenye madhabahu ya miungu mingine? Mungu alitaka ajithibitishe ya kwamba kati ya miungu na yeye Mungu yupo Jehova Shama, yupo Mungu mwenye nguvu awezaye kutenda mambo yote, anaitwa Mungu wa miungu.
Ndio. Yes. Amen. Amen. Amen.
Ndio maana aliliacha walibebe, kwa sababu kumbuka sanduku la agano lilikuwa linabebwa na watu wanaoitwa makuhani peke yao. Nje ya kuhani hakuna aliyekuwa anaruhusiwa kulibeba sanduku. Hii ni agano la kale, alafu nitakutumbukiza kwenye agano jipya. Kwa hiyo makuhani ndio waliokuwa wanaruhusiwa kulibeba. Fikiri hao Wafilisti sio makuhani, hao Wafilisti ni watu wapagani, wana miungu yao, lakini Mungu akawaruhusu wabebe.
Amen. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa na kusudi. Kuna wakati Mungu huwa anakunyamazia kimya ili maadui zako wawe wengi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ili wakusanyike wawe wengi, ili atakapowatawanya wasiseme tulikuwa wachache na ndio maana tumetawanywa.
Amen. Ndio. Amen.
Mungu anasubiri wawe wengi, anasubiri wajikusanye ili aweze kuwatawanya, ili aweze kuwaondoa, ili wewe ubaki na ushindi timilifu.
Yes. Amen. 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 Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu wakati mwingine adui ni wengi, ila unayepigana naye huyo mmoja unataka Mungu amuondoe.
Amen.
Mungu anasema no, subiri mwanangu, acha mwingine aje. Haleluya.
Amen.
Maana nikimuondoa huyu wa kesho akija utanipa shida tena.
Ndio.
Ngoja wajikusanye, ngoja wajikusanye. Na ndio maana Biblia inasema watakuja kwa njia moja. Asemi atakuja kwa njia moja, anasema kwa sababu ni wengi.
Amen. Kuja. Amen.
Watakuja kwa njia moja, alafu watatawanyika mbele yako kwa njia saba.
Moja.
Hawawezi kutawanyika kwa njia saba kama sio wengi.
Amen. Ndio.
Wakiwa wengi, kwa hiyo kila huyu atakimbilia huku, huyu atakimbilia huku.
Amen.
Huyu atake.
Ndio. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo acha wajikusanye.
Amen.
Waitane, jikusanye, waje.
Amen.
Mungu huwa na makusudi na vitu.
Amen. Ndio.
Mungu huwa na makusudi na mambo. Kwa hiyo alipoliacha sanduku la agano lichukuliwe kutoka Ebenezeri na kupelekwa kwa Wafilisti, alikuwa na sababu.
Ndio. Amen. Ndio.
Alitaka aingie mpaka kwenye miungu yao, aipige ile miungu yao ili ajifunue ya kwamba yeye ni Mungu Jehova Shama.
Ndio. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wamebeba kazi yako, wameipeleka kwenye miungu yao, usiogope. Wamebeba biashara yako, wameipeleka kwenye miungu yao, usiogope. Unasali, unatoa zaka, wewe ni mwaminifu katika mambo yote, usiogope.
Amen. Ndio. Amen.
Usiogope.
Amen.
Unajua, usimsaidie Mungu kukupigania, acha Mungu akupiganie ili utukufu ubaki kwake.
Yes. Amen. Amen.
Sisi sio wale ambao tunasema tunaifia imani au tunaipigania imani.
Ndio. Ndio. Amen.
Hapana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi hatuipiganii imani.
Amen.
Nini? Mungu wetu ana uwezo wa kujitetea mwenyewe. Hata wote, kwani Yesu aliwaambiaje Mafarisayo? Hata hawa nikiwaambia wanyamaze, Mungu atainua mawe yatamsifu Bwana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana yake nini? Mungu ana uwezo wa kujitetea mwenyewe mahali popote wakati wowote.
Amen. Yes. Amen.
Kwa hiyo wamechukua lile sanduku wameliweka kwa Dagoni.
Ndio.
Alafu asubuhi yake siku ya pili wakakuta yule Mungu wao kichwa kule, miguu kule, mikono kule, kwenye sanduku la agano.
Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Alafu kwa sababu ya muda hatuwezi kwenda kila mahali. Haleluya.
Amen.
Alafu walivyoona vile wakajua, oh, noma imeingia. Sisi kama tunamtumaini Dagoni, tunamtumikia Dagoni, alafu amesujudu mbele ya hili sanduku.
Yes. Ndio.
Ngoja nikwambie, nitakapokuingiza kwenye agano jipya, ukijijua wewe ni agano jipya na sanduku la Bwana linaishi ndani yako, kuna watu watakuja tu kukusujudia. Sisemi kukusujudia kwa namna ya kuinama hivi. Watu watakuja watahitaji hata ushauri wako. Kuna watu watakuja hata msaada wako wa mawazo, kwa sababu una kitu ndani.
Amen.
Hawa mabwana wakaona, sasa kama Dagoni ameshindwa, miungu imeshindwa, tunafanyeje? Biblia inasema ndani ya miezi 7 Mungu akawa amewapiga Wafilisti kwa magonjwa. Kwa hiyo lile sanduku akawa wanalikimbiza, kila wanapolipeleka kila mtu analikataa.
Amen.
Msituletee huku.
Ndio.
Wanasema hebu ngoja tupeleke mji mwingine.
Ndio.
Wanalikataa, wanasema nataka nikwambie kuna watu watakataa biashara yako.
Ndio. Amen.
Wanaipeleka kwa waganga wairoge, waganga wanasema hapana.
Ndio. Amen.
Wanapeleka watoto wako wawaroge, wachawi wanasema hapana, ondoa huyu mtu hapa.
Ndio. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Yes.
Ili uamini, hujawahi kuona mtumishi wa Mungu anapotaka kuombea, pepo lenyewe linasema kaa mbali na mimi, kaa mbali na mimi.
Amen. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie, ukijua sanduku la Bwana katika agano jipya linakaa ndani yako, kuna vitu vitakaa mbali na wewe.
Amen. Amina.
Kuna vitu vitakaa mbali na wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.